Wakitoa kilio chao mbele ya mkuu wa wilaya Hanang' Janet Mayanja, wananchi hao wanapaza sauti zao.
Mimi na masikitiko kwa sababu nikiangalia mradi huu kwanza unatuletea madhara makubwa sana, kwa sababu mara ya kwanza 2013 milioni 800 ililetwa kwa ajili ya mradi huu, na sisi kama wananchi tuliambiwa kwamba hekta 640 tutafaidika nayo, lakini kuanzia kipindi kile hela zimetumika, kilichoendelea hamna. Haya, bado sasa hivi hapa imekuja milioni 900 na haya kinachoonekana mkuu ndio hii hapa. Sasa hii hapa tunatengeneza mradi au tunaongeza mgogoro? Kwa sababu faida ya wananchi hamna, kinachoendelea hamna, wakandarasi wanawekwa sijui ni hewa si kitu gani, haiendelei.
Mwenyekiti wa kijiji cha Muramu John Herman anaeleza sababu zilizopelekea kuchelewa kukamilika kwa mradi huo.
Walisimama mradi hapa nyuma wakidai kwamba ni masika kwa sababu hali ya tope hapa kweli inasumbua kwenye ufanyaji kazi. Ni sawa na watu wakamuongezea mkandarasi muda. Lakini sasa hivi majira ya masika yamefika tena. Na sasa hivi ukianza tu mvua ikishadondoka hapa kazi hazifanyiki tena. Makusudi yao na malengo yao nini sasa? Maana yake tena wakija waanze kusema kwamba waongezewe muda ama ndio wamefikia mwisho wa shughuli zao wanazozifanya hapa. Mimi ombi langu ndio hilo, kama wanaweza kuendelea waendelee, wamalize mradi wetu mapema. Kama hamna, nao uweke wazi.
Mkuu wa wilaya Hanang' Janet Mayanja ameongozana na kamati ya ulinzi na usalama na kukagua ujenzi wa skimu ya umwagiliaji, na hapa anatoa maelekezo ya serikali.
Kamati ya usalama haijaridhika na utekelezaji wa huu mradi. Huu mradi uko nyuma, huu mradi uko chini ya kiwango. Hivyo basi, ninamwagiza mkandarasi mara moja arudi kukamilisha kazi yake ili wananchi waweze kupata huduma iliyotarajiwa. Lakini tume ya umwagiliaji pia, baada ya ziara yangu hii ya leo, tutawasiliana na tume ya umwagiliaji tuweze kujua kama muda wa mkataba uliisha, pia tuweze kujua hatua gani za kisheria wamezichukua za kimkataba.